بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. جاء الحبيب إلى الوجود يتيما، والكون في درب الظلام سقيما، فأنار للكون العليل ظلامه بشريعة لا تقبل التقسيم، وهي الشفاء لكل قلب موجع، ومزاجها بين الورى تسنيما. يا مؤمنون بأن أحمد مرسل، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Unapoishi na watu unalazimika kuwasoma watu, na ukishawasoma watu itakusaidia kufuata mwongozo sahihi, nani wa kumfuata, nani wa kushika maelekezo yake na mengineyo. Na hii ndio miongozo aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Allah katika suratu Al-Kahfi alitoa katazo. Katazo hili huwezi kukatazika nalo isipokuwa nyuma yake umeanza kuwasoma watu. Alisema, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina. Unavyoishi wasome unaoishi nao, lakini kimaumbile watatokea watu kukuelekeza vitu. Kiutaratibu, usithubutu kumtii mtu ambaye tayari moyo wake tumeshaughafilisha, an dhikrina, kutokana na utajo wetu, yani yuko mbali kabisa na sisi. Maneno hayo anasema Mungu, yani kama mtu yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakuna anachokusudia katika maisha yake ya kila siku, ila yeye anatafuta dunia tu, akhera hana mpango nayo, kwa sababu moyo wake umeshaghafilishwa. Huyo kama anakupa miongozo alafu anakuambia miongozo hiyo ndio dini, kuwa makini, usikubali kuingia mkenge huo. Haya ni maelekezo ya Mungu. Sasa utajuaje? Msome. Lakini mwongozo mwingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa amri. Amri aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Luqman akasema, wattabi' sabila man anaba ilayya, na fuata njia ya yule ambaye aliyejinyenyekeza kwangu, aliyejielekeza kwangu. Huu ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku kuna amri, kule kuna katazo na hai. Ili ufuate utaratibu na njia ya yule ambaye Amejielekeza kwa Mungu? Si mpaka umsome, msome. Kwa hiyo akikuelekeza njia zake zinafaa kufuata. Hiyo ndio hasil tuliyoipata kwenye maneno ya mashekhe waliotangulia. Tabu tunayoipata ni watu kuletewa fikra alafu tunazibeba pasi na kuwatazama na kuwasoma watu tukawaelewa. Hawa wamekaa kwenye upande gani? Malengo yao ni nini? Fikra zao zinakusudia nini? Na siku zote mlezi wetu wa Sheikh Ali Ibn Muhyiddin Mkoyogoe rahmatullahi ta'ala alayhi, atala Allahu baqaahu wa nafa'ana bibaqaihi wa ulumihi wa asrarihi. Ana maneno anasema katika namna ya kuwasoma watu ili tuwaelewe watu na tuwafuate watu. Siku zote tusikubali kutolewa katika channel za wazee wetu. Tusikubali kutolewa katika channel za wazee wetu. Watu wana mengi, lakini ana maneno anasema sasa hivi umma umepigwa kitu kinachoitwa ghazwatul fikri, yani vita vya kufikiri. Yani watu hawafikiri katika namna inavyostahiki kama ambavyo wazee wetu hapo nyuma walivyokuwa wakifikirishwa na wakafikiria yanayotakiwa kufikiriwa. Vita hivyo vimeenea sasa ulimwenguni. Tusipokuwa makini tutaachana na mambo ya msingi. Mimi nakumbuka katika miongoni mwa watu, mtu mmoja anaitwa Abu Yazid al-Bastami, katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina lake kamili anaitwa Taifur ibn Isa. Huyu bwana mkubwa alipata malezi ya kitasawufi. Baada ya kupata malezi ya kitasawufi akaishi kitasawufi na hatimaye akapanda daraja, akawa ni katika watu miongoni mwa watu minal mu'minina rijalun. Sasa kuna mmoja katika watawala baadaye walivyokuja walipata nafasi za kiutawala, lakini wakati huo tayari huyu mheshimiwa alikuwa kashafariki, huyu waliullah. Akasikia historia zake nyingi sana, akaona nikamzuru kwenye kaburi lake. Anaitwa Mahmudul Ghazi huyu sultan, sema nikamzuru katika kaburi lake. Akapanga safari akaenda kwa ajili ya ziara. Alipofika akakuta msongamano mkubwa sana wa watu wanaokwenda kufanya ziara ya kumzuru yule shekhe. Akawa anayathibitisha na kuyaakidisha yale aliyokuwa akiyasikia juu ya historia ya Abu Yazid al-Bastami. Akauliza, katika eneo hili kuna mzee yoyote ambaye aliwahi kuishi kabisa na huyu aliyezikwa hapa? Akaelekezwa, bwana, hapa kuna mzee mmoja alikaa naye sana huyu shekhe, ngoja tukupeleke. Wakampeleka yule mzee, anaitwa Abul Hasan Al-Kharqani. Wakamfikisha yule sultan. Alipofika, bwana, wewe ulikaa sana na Abu Yazid al-Bastami, hal sami'ta shay'an min kalamihi?
Kuna maneno yoyote uliyowahi kusikia au chochote uliyowahi kusikia katika maneno yake kwenye historia? Labda ulikaa naye, kuna maneno ya ajabu ajabu aliyokuzungumza, maana watu hao ni wa ajabu, na wewe upata fursa ya kukaa naye live. Bwana mkubwa akasema, naam, nimesikia katika maneno mazito na ya ajabu aliyowahi kuyasema, alisema marraani la tuhriquhu nnaru. Haya ndio maneno aliyosema, yeyote ambaye atakayepata bahati ya kuniona mimi tu, huyo moto hausiki nao, hautomuunguza moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fastaghraba as-sultan. Yule bwana akaona mbona maneno ya ajabu ajabu. Akatoa hoja kivipi? Kwa sababu ikiwa Abu Jahali alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na haikumfaa kitu kumuona kwake, na hatimaye moto umepata nafasi ya kumteketeza Abu Jahali na wengine, iweje huyu anasema maneno haya eti mwenye kumuona yeye moto huna nafasi? Akasema na mimi nilijua tu swali hilo utauliza, alishajibu tayari. Maana yake hivi, yule Abu Jahali hakumuona Mtume. Alisema Abu Jahal lam yara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innama raa yatima Abi Talibi. Hakumuona Mtume, yule kamuona yatima wa Abu Talibi, na ndio maana moto ulimhusu. Lakini lau angemuona Mtume kwa maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, moto usingemhusu, kwa sababu Mtume mwenyewe anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi ila yule atakayeamua kukataa mwenyewe. Sasa yule maana yake ni kwamba hakumtazama kama Mtume. Hii ndio maana yake. Sultani yule akaelewa, aha, kumbe. Fa ajabahu dhalika alkalamu, yale maneno yakamvutia baada ya kuyaelewa. Maana yake hivi, unaweza ukaishi na mtu alafu usimjue. Unaishi na mtu lakini haumjui unaishi na nani, na hatimaye ukayakosa ya kuyakosa kwa sababu hukumjua yule mtu. Wewe umemjua appearance yake. Kwa mfano tu tuchukulie leo, unaweza ukamuona hapa Sheikh Muhammad Chembela, wewe unamsoma kama Sheikh Muhammad Chembela. Je, unasoma kuna vitu gani ambavyo anavyo vya kukufaidisha wewe? Umevisoma? Na hilo ndio tatizo. Kwa hiyo ukishamsoma mtu utafuata maelekezo yake. Na malezi ya kitwarika, tumelelewa kitwarika kwamba muridi anatakiwa awe chini ya twaa ya shekhe na kufuata taratibu za shekhe na maelekezo ya shekhe kitwarika. Maana yake ni kwamba kama uliwahi kumuona shekhe ukakaa naye, yatakukuta mengi mazuri katika maisha yako. Na ndio maana usione watu wanapofariki shekhe wanalia, hawalilii ule mwili kwamba tunataka tukae naye labda tuone mwili. Wanasema kwamba kuna vitu sasa tunavikosa kwa kuondoka yeye, kwa sababu uwepo wake walikuwa wanachuma na kufaidika vitu kutoka kwake. Kwa hiyo hawamlilii yeye mwili kama mwili, wanacholilia vitu vyake. Kwa hali hiyo basi tunatakiwa tuwasome watu. Leo watu wanaofaidika na Sayyid Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz, kwa sababu watu wamemsoma Sheikh Abdul Qadir ni nani. Wale ambao hawakumsoma walitazama tu maisha ya kawaida, Hawana faida yoyote naye, na hatimaye bali inapelekea kumponda na kumdharau. Angalia wale ambao waliowasoma mashehe, ndio hawa wanaweka mambo haya. Walikaa wakawasoma wale mashehe, wanabaki kufuata taratibu zilizoachwa na wale mashehe. Wale ambao waliishi kiholela holela, wakatazama pia ya shekhe tu kikawaida yake, kawaida kawaida tu kwamba mtu fulani mtoto wa fulani, baada ya hapo alipoondoka basi na wao wameacha mambo yote. Ziko hadhara kadhaa zimekufa baada ya kufariki mashehe tu, waliobaki hawana kazi. Ni kwa sababu watu hawawasomi watu, hawafaidiki na watu, bali badala yake wanatazama tu appearance ya kawaida. Kwa hiyo watu wa tasawufi, mimi niseme maneno yangu kwamba tunalazimika kuwasoma watu. Tukishawasoma watu, basi tuwafuate katika taratibu nzuri, ikiwa wana maelekezo mazuri, na hasa ukimwona huyu fikra zake mwelekeo wake ni wa Mungu, na ukimuona mtu fikra zake na mwelekeo wake wa qawarira min fidda qaddaruha taqdira, basi kaishi hapo tu. Kuna mzee wangu mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, alisema kuna watu wa kawaida yao baada iyyaka naabudu iyyaka naabudu ile wala iyyaka na tumbo. Kuna watu iyyaka na tumbo, hao bwana ukiwafuata umeharibu. Sasa wanaweza wakakupa maelekezo kwa sababu wao wamekaa katika iyyaka na tumbo, wewe unamtaka Mungu, mwenzio haipo kwa Mungu. Sasa wattabi sabila man anaba ilayya, yule iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, ndo hawa wa kuwafuata, ile sirata alladhina an'amta alaihim, tuwafuate hawa wazee wetu, tuyafanye haya mambo yanastahili sisi tupate kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo njia ni hizo. Kataa kutii mtu yoyote ambaye ukimtazama tu tayari moyo wake ushaghafilishwa na mambo ya Mungu, achana nayo. Usikubali kumwacha mtu ambaye unaona kabisa mwelekeo wake huyu anatuelekeza mambo ya kupata nusura kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo yeye mwenyewe alivyo. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, alivyo yeye anapenda na wenzake wapite katika njia hizo. Ndio Abdul Qadir, ukiangalia manakibu zake, ukiangalia mambo mengi, utaona maelekezo anakuelekeza, pita kwangu wewe, pita njia hii, pita humu, fanya hivi. Na kweli waliofuata walifanikiwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi vizuri na wazee wetu, tufuate miongozo sahihi ya wazee wetu na tuachane na miongozo ya wahuni ambao lengo lao sio dini, malengo yao ni dili zao katika maisha yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.